Tuletea fatwa wakati hujui miji yetu inaishi vipi. Fatwa inatakiwa uangalie katika masala ya itikadi sawa, lakini masala haya ambayo unakuja kuyazungumza kwamba watu wanafanya fisadi, basi tuwaambie ndugu zetu, sisi tuko katika fisadi kubwa sana, na kibaya nyinyi wenyewe mufsiduna fil ardh. Muislamu gani anaweza kwenda Saudia akakaa akamwambia nimekuja jamani, mimi natoka nchi fulani, huko kwetu ni ufisadi, hawahukumiani katika sheria za Allah, akakubaliwa? Utafukuzwa, hawataki wewe, utafukuzwa. Kwa hiyo almunafikuna walmunafiqati ba'dhum min ba'dhi ya'muruna bilmunkar wa yanhauna 'anil ma'rufi. Wametoka Mombasa, Allahu alam, lakini tukisema kiasi kwamba alipokuja wa kwanza, na inasemekana alikuja kumtembelea kipenzi chake zamani, waliwahi kusoma soma sehemu, lakini alipokuja mwenzake shekhe yule anaumwa, yeye alipokuja akataka kumtembelea shekhe yule, inasemekana katika sanadi ambayo sina shaka nayo sana, baadhi ya ikhwa wanayajua masala haya, yule shekhe akamfukuza, toka, ameumia. Kaona shekhe alipopigwa, Abdulogo amepigwa risasi zaidi ya 11, alhamdulillah amekufa, na alikuwa anazungumza haki, ila alikuwa anazungumza ni haki safi kabisa, tatizo mazingira alikuwa anaizungumzia. Kwa hiyo akamfukuza huyo mnafiki wa kwanza, ondoka. Akaondoka, akaenda kumwambia mnafiki mwingine wa pili. Sisemi kwamba mimi namzushia, mimi simjui, lakini wale mujahiduna wale kulingania dawa ya haki lazima tuunganishe nyoyo na wao. Kuunganisha nyoyo ni kukubaliana wale wanaosema ndio msimamo wetu. Ukija huwezi kupata nafasi, Sheikh, tumekuona wewe ni miongoni mwa wanafikiin, au you cannot get the chance in this mosque, haupati nafasi mpaka utupe shere ya kutosha. Ndugu zangu katika imani, baadhi ya ikhwa wamewaona baadhi ya munafikina wanaokuja miongoni mwa hao waliopo sasa, wamewafata na kuzungumza nao mubashara. Al-akhi amenifahamisha biidhnillahi, Allah amenifahamisha kupitia simu kwamba nimefata nikamuuliza, nipe msimamo wako wewe juu ya kital na msimamo aliokuwa nao Al-Akhi Abdulogo. Nasema wallahi mimi sipingi jihad. Ameapa yeye. Ina maana haya niliyozungumza mwanzo na kuja kuwa mpole mwenyewe kwamba ameulizwa na baadhi ya ikhwa wanaokubali jihadi kwamba tupe msimamo juu ya jihadi inayoendelea Somalia. Unakubali ni jihadi au sio jihadi? Tukujue kabisa tu katika maratibi yako, na tukipata nafasi tukuadabishe, kwa sababu umeingia katika mji au hujaingia katika mji kama mwanamume. Akasema wallahi mimi jihadi naikubali na ninaandaa vijana kwa ajili ya jihadi. Si tulishindana, na kama kumtukana mbwa basi pia kuna matusi naye alitutukana. Haya ni masala. Akaapa, akaapa, na kuapa kwetu sio haki ya Mungu, si masafu ya nani. Hizi hapia zote za kishirikina. Haki ya Mungu, Mungu ndio nani? Masafu ya mtume iko wapi? Mtume hakuwa na masafu yake. Tunasema wallahi wa billahi wa tallahi. Kama ameapa hivyo, tunasema mazungumzo yetu yote haya. Kwa hiyo huyu ambaye ameingia hivi sasa amesema yeye hakufanya, lakini na saa zetu tunataka tumwambie akifika Mombasa aseme haya na aeleze, na tutafurahi zaidi kama akienda Masjidi Musa, kwa sababu yeye anarekodiwa, basi arekodiwe Masjidi Musa na zitoke CD. Hii ndio shurti ya toba ya rejee. Mtu akitaka kurejea akifanya taraja aelezee umma wote, sio aje Mwanza wakati Mombasa kuna mabarobaro wanasema huyu sio. Na inshallah baada ya Ijumaa hii tutafanya mpango na maikho wa Mombasa tujue kweli alikuwa anasema ni kweli. Kama si kweli bado tutawaambia na wao mkubali, mumuiteni, mumpe nafasi azungumze haya. Sisi hatukai mbele ya wanafiki. Allah aliumba mbingu na ardhi, aliyetujalia sisi ni Waislamu, anasema jahidil kufara wal munafiqin. Na sisi hatuna silaha za kuwapiga vita wanafiki, lakini je, kuwanyamazia tusipooa kwao, wasioe kwetu, tusipowatolea salamu, tukawanyamazia, si moja katika shuruti za kumfanya aogope? Lakini si twampa, ndio tutamwita shekhe. Akiulizwa swali la kital, aamka mtu mwingine ambaye yeye kuzungumza kitali hataki, kwa sababu apenda maslahi sana, anaona ndio pengine akafika sehemu ile, utaondoka wewe kama walivyoondoka waliokuwepo kabla yako wewe. Watakuja kukaa hapo madai wa kuzungumza jihad, na hiyo mwanzo itafahamika jihadi inazungumzwa pamoja na kuwa watu hawana nguvu. Unamdefend nini? Si sheikh ametakharraj, si ajibu mwenyewe. Fika mtu mwingine anaamka anataka kumdefend. Si tunaangalia ndugu zangu, sio kwamba tunashindwa kusema haya, tunaweza tukasema vizuri sana kwa dalili, na mji ikawa ni rududu za uandishi pia Allah ametufahamisha, za kusema pia Allah ametufahamisha, na maraji ya kitabu na sunna tunajua wapi, wala hatutegemei eti shekhe kutoka Saudia mpaka atuandikie fatwa hiyo aitume kwenye njia ya email.
Fatwa ziko zinasubiri kusomwa tu, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ni hali lazima tuzungumze, ahibat fillah. Hii ndiyo hali, tusishirikiane na wanafiki wanaopinga jihadi. Mtu anaopinga jihadi ameifanya dini hii iwe dhaifu kabisa, na amevunja aya nyingi kama hiyo, kutiba alaikumul qital, Allah ametufaradhishia sisi kupigana. Ni jambo sawa la kuchukiza, lakini sio wote wanaolichukiza, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, napenda wadadtu an aghzu wa uqtilu, napenda nipigane ni uwawe, nipigane ni uwawe.